Mkuu wa Jeshi la Polisi la Tanzania IGP Simon Sirro na Kamanda Mkuu wa Polisi wa Jamhuri ya Msumbiji Bernardino Rafael wamekutana leo mkoani Mtwara na kuzungumzia hali ya usalama katika eneo la mpaka baina ya nchi hizo mbili ambako kumekuwa kukitokea matukio ya uhalifu na machafuko mara kwa mara yanayodaiwa kufanywa na makundi ya kigaidi yenye itikadi za kidini. Salma Mkalibala na taarifa zaidi kutoka Mtwara.
Wakizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kikao cha ndani kilichodumu kwa muda wa masaa 3, viongozi hao wamesema kuwa wamekubaliana mambo mengi ikiwa pamoja na kuendesha operesheni za kijeshi na kubadilishana taarifa ili kuhakikisha wanawanasa wahalifu hao. Akianza kuongea juu ya kile walichokubaliana, IGP mwenyeji Simon Sirro amesema kuwa wamejipanga vizuri na kujiimarisha ipasavyo na kuahidi kuwa hawatachukua muda mrefu kuwashughulikia, huku akiwataka wananchi waliokimbia maeneo yao katika vijiji vya mpakani kurudi na kuendelea na shughuli zao.
Kama ilivyokuwa Kibiti, ilivyokuwa Ikwiriri, ilichukua muda mfupi, ni wa kwamba itachukua muda mfupi, hawa wahuni tutawashughulikia na tutawashughulikia, ikiwezekana kwa makubaliano tunaweza kuwashughulikia kule kule waliko. Lengo ni kuhakikisha kwamba watu wetu wanakuwa na amani na utulivu, watu wetu wanafanya maendeleo yetu, hawatishwi na grupu lolote, hawatishwi na kikundi chochote.
Kutokana na kundi kubwa la vijana wa Tanzania kudaiwa kujiunga na makundi hayo ya kigaidi yenye itikadi za kidini, Sirro amewataka wazazi kujitahidi kuwaonya watoto wao kwa kuwa hawatawaacha salama na kula nao sahani moja.
Kwa sababu hatuwezi kuvumilia gaidi anayeua watu aendelee kusumbua watu. Tukimkuta aidha ya kwake au ya kwetu, hatuwezi kumwacha hivi, kwa sababu anafanya mambo ya hovyo. Unakwenda kumkata mtu kichwa, hana makosa.
Kwa upande wake, kamanda mkuu wa polisi wa Jamhuri ya Msumbiji Bernardino Rafael amekuwa na haya ya kusema.
Kama tunajua kuna watu wanapoingia nchi yetu Tanzania, yatuambie. Kama kuna watu wanapotoka au wauaji wanatoka Msumbiji wanakuja huku, sisi tuambie, tufunge mpaka tuwakamate. Polisi ya Msumbiji na polisi ya Tanzania, naona kwamba tutaweza, tutafanya bidii kwa wananchi na sisi tumalize mambo ya terrorist.
Aidha, Bernardino amezungumzia usalama wa taifa hilo na kukanusha juu ya taarifa za kutekwa kwa mji wa Cabo Delgado ulio kaskazini mwa taifa hilo.
Jeshi la Msumbiji inafanya kazi kila siku, lakini wanaingia wengine, wengine wanatoka, lakini kuchukua jimbo hata.
Hatua ya viongozi hao wa usalama kukutana inatokana na mwendelezo wa matukio ya uhalifu yanayofanywa na makundi ya kigaidi yenye itikadi za kidini katika maeneo ya vijiji vilivyo mpakani mwa Tanzania na Msumbiji. Nikiripoti kutoka Mtwara nchini Tanzania, ni Salma Mkalibala wa DW.